Mapokezi yao yamekuwa ya shamra shamra kumuona kiongozi huyo na mgombea ubunge wa jimbo la Kigoma Mjini Zitto Kabwe, ambapo baadhi ya wananchi wamelalamikia hatua ya kupigwa mabomu ya machozi.
Sisi tunakuja kama kumpokea, wenyewe wakatengeneza mazingira kama maandamano. Sisi tulikuwa hatuandamani, ilikuwa ni mapokezi ya amani. Kiongozi wetu wa chama Zitto Kabwe kwa mapokezi ya amani ambayo hana tatizo lolote. Tunashangaa polisi wanapiga mabomu, wanakamata viongozi, wamemkamata diwani wetu Kapele Shabani Makinga, wamemkamata na katibu wetu mwenezi.
Akizungumza na wananchi, Zitto akawa na haya ya kueleza.
Nawashukuru sana kwa dua, sala na maombi yenu nyakati zote ambazo tulikuwa tumepata mtihani ule wa ajali. Naendelea vizuri sana na tunaanza kazi leo. Kuna wenzetu wamekamatwa na kupigwa mabomu, tunakwenda kuwatoa, msiwe na wasiwasi.
Akiongea kwa njia ya simu, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kigoma ACP James Manyama amekanusha jeshi hilo kuhusika kuzuia mapokezi hayo.
Naona mimi niko kwa mkuu wa mkoa, lakini hizo taarifa ni za uongo. Hatujajihusisha na lolote kuhusu mapokezi ya Zitto, na ninachokifahamu ni kwamba amepokelewa na wanachama wake, wamekwenda huko Ujiji huko. Kwa hiyo hakuna maelekezo ya watu kukamatwa au kufanya nini. Kwa hiyo taarifa hizo ni za uzushi.
Kutoka mkoani Kigoma, mimi ni Pendo Thomas, EATV.